Punguza hasira. Alafu usipende kung'ang'ania kitu kimoja. Wewe usichokijua kule tulipokuwa tunakaa zamani kule tushahama, sasa hivi tunakaa kwenye nyumba nzuri. Si unaona tena mimi ninavyopendeza sasa hivi. Si unaniona? Alafu kaka ile mambo ya kukazia sijui nenda madrasa sijui nini, ameshaacha sasa hivi. Kazi sana sana. Mwenyewe naenda madrasa na kutoroka. Narudi nyumbani.
Alafu wewe nilikuwa nakutamani sana wewe. Leo umeingia kwenye 18 zangu.
Kwani mimi kipi kibaya nilichokifanya? Nimekuja kukuelekeza taratibu, inabidi unielewe.
Umenielekeza nini?
Nimeagizwa na kaka nije kukufuata wewe na wifi mrudi nyumbani. Kwanza kakaangu bado anawapenda. Anakupenda wewe, anampenda wifi yangu. Ingawa wifi yangu naye dishi, ila anampenda hivyo hivyo.
Wametuma watu wengi tu kuja kunidanganya mimi, sidanganyiki. Kwanza mama yuko karibu, naweza kumfuata nikamwambia.
Basi na wewe sikia, mimi nimekutoa kule nimekuleta hapa kwa sababu ya wifi. Wifi yangu mimi namjua yule. Dakika mbili zimo, dakika mbili azimo, dakika mbili nati zimeachia, dakika mbili dishi limeyumba. Kwa hiyo usiende kumwambia wifi. Lakini sikia, kaka mimi bado anawapenda, anataka mrudi kule nyumbani.
Yaani sikuelewi hata moja.
Ah, huku wapi na hapo naenda? Ah, nishachanganyikiwa mimi. Mbona naye apokei simu? Mimi nishachoka. Halo? Shikao kaka. Kaka, mimi kazi yako unanituma mimi nishachoka. Wewe mtoto mwenyewe anajibu kiburi kiburi, anadharau kama nini, afu hata aniheshimu. Yaani mimi nitakachokuja kumfanya mtoto wako ukinituma tena nitakuja kumpiga nikamuumiza, afu kaja tena kunilaumu. Yaani mimi hapa sasa hivi tuma watu wengine au ufanye mwenyewe. Mimi sifanyi kazi tena.